Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Waheshimiwa, tunaendelea na majadiliano. Majina yameshaletwa hapa na vyama vyenye uwakilishi hapa bungeni ambavyo vinastahili kuchangia siku ya leo. Tutaanza na Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, atafuatiwa na Mheshimiwa Mariam Kisangi. Mheshimiwa Jerry Silaa ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakushukuru. Nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Ummy Mwalimu kupata nafasi hii nzito, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu atamuongoza na atamsaidia katika kazi zake. Mheshimiwa Naibu Spika, nimwombe Mheshimiwa Waziri, kwa vile umeingia sasa, wataalamu wa halmashauri zetu, nikisema wa nchi nzima, wanahitaji wapewe training, training za innovation, training za teknolojia, training ambazo wataifanya Tanzania iweze kuscore zaidi kwenye Human Development Index. Tunaboresha huduma za afya, tunaboresha huduma za elimu, lakini lazima kuwe na training za ziada ili waweze kufanya kazi vizuri na kuivusha nchi hii ili iwe sasa iende katika kutambulika katika HDI. Mheshimiwa Naibu Spika, nachukua nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam jipya, yeye pamoja na madiwani wa jiji la Dar es Salaam kwa kazi nzuri wanaifanya na kuweza kukusanya mapato kwa asilimia 98 kwa mwaka, takriban bilioni 60. Hakuna halmashauri yoyote katika nchi hii inayokusanya bilioni 60 kwa mwaka kama jiji jipya la Dar es Salaam la Ilala, mbali na majimbo matatu ya Segerea, Ilala na Ukonga. Pamoja na jiji hili bado barabara zetu ni mbaya. Nimesema kwenye swali lile la muda uliopita, sitaki kuchukua muda mwingi kwenye swala la barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, tunalo tatizo kubwa sana. Tumerudishiwa kukusanya property tax. Property tax hii tunarudishiwa kukusanya, si mali yetu. Tunakusanya, lakini mapato haya yanakwenda serikali kuu, ambayo ni jambo zuri, lakini gharama ya kukusanya hatulipwi. Kuna running cost za mafuta, kuna running cost za manpower, kuna running cost, hela nyingi sana ambazo tunatakiwa tuzipate. Nimwombe Mheshimiwa Waziri ili alitizame ili tuweze kulipwa. Pamoja na hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, jiji lilivyovunjwa, halmashauri ya manispaa Ilala ilikabidhiwa miradi yote na mali zote za jiji la Dar es Salaam ambazo ziko katika paramita za mkoa jiji jipya la Dar es Salaam. Parking fee ambayo ni halali ya kukusanywa na jiji la Dar es Salaam tunagombania na TARURA. TARURA wanataka na sisi tunataka. Nikuombe tu Mheshimiwa Waziri uone muhimu, TARURA akichukua hizi pesa hawazirudishi kuboresha hizi barabara. Kwa vile hawaboreshi barabara, ni bora tuzikusanye sisi ili tuwape watengeneze barabara za mkoa mpya wa Dar es Salaam kwa maeneo ambayo pesa hizi zinakusanywa. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri ulitizame hili na mapambano ambayo tunapambana sasa hivi katika jiji la Dar es Salaam kuhusu mapato. Mapato ya jiji la Dar es Salaam jipya kwa mwezi kwenye kodi, kwenye fee ya parking ni 1.1 billion shillings. Ni hela nyingi sana. Sasa hii ni halali ya wakazi wa Dar es Salaam, si halali ya TARURA. Mheshimiwa Waziri, nikuombe lingine. TARURA wanafanya kazi vizuri sana, wana wataalamu wazuri, CEO wao mzuri, mainjinia mazuri, lakini hawana pesa. Pesa wanazopewa na serikali wanapewa pesa za maintenance, hawapewi pesa za kutengeneza barabara. Nimeona kwenye vitabu sasa hivi kuna pesa zimetoka za maendeleo, lakini naomba uzirevisit. Na hayati Rais Magufuli alitoa agizo siku alivyokuja kufungua soko la Kisutu, jiji jipya Dar es Salaam lipewe pesa zaidi ya barabara ili uchumi ukue na tuweze kusaidia maeneo mengine nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, nikuombe pamoja na serikali kwa ujumla, mko hapa, Waziri wa Fedha hayuko hapa. Fee ya ada ya simu, miaka yote tunapigania mapato ya simu. Ethiopia miradi mikubwa inaendeshwa na ada na tozo katika simu. Tukitoza shilingi 50 Tuna card holders wa SIM card Tanzania sasa zaidi ya milioni 52. Tuchukue tu wachache wa milioni 30, only 30 million, wale ambao wataweza kulipa shilingi 50 kwa siku, we end up getting bilioni 540. Mheshimiwa Waziri, tutafute vyanzo vipya. TRA msidumai tu kukamata tu Bakhresa, Mohamed Dewji, sio Enterprise nani, tafuteni vyanzo vipya. There's a lot of money kwenye simu. Ukitizama Mheshimiwa Naibu Spika, hii sintofahamu ya bundles ambayo tumechukua kama mwezi mzima au wiki tatu, pesa ambazo zilizopotea. Hebu TCRA fanyeni forensic audit kwenye average revenue users pa kila mtu, mtizame shilingi ngapi ambazo makampuni hayo wamechukua ili muweze kuwadai zirudi katika mfuko wa serikali na zilete maendeleo katika taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, nikuombe maswala ya wananchi kulipa ada ziada ya simu ni uzalendo. Leo hatuandiki barua, leo hatuna gharama ya stempu. Leo mtu kwa Mwanza anauliza soko la Pugu la ng'ombe ni shilingi ngapi? Leo mtu kwa Mwanza anauliza soko la samaki ni shilingi ngapi? Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri kwa tuwe na kodi ya uzalendo. Tukisema shilingi 50 kwa watu milioni 300, milioni 30, tunaenda kupata bilioni 540. Tukisema tunaweka shilingi 100 kwa siku, tunapata trilioni 1 na bilioni 80. Haya ni mapato yatasaidia kuchochea maendeleo ya nchi yetu na maendeleo ya Dar es Salaam na majimbo yetu katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali lazima ije sasa na mikakati ya kuboresha miundombinu. Nimeuliza katika swali hapa, lakini naendelea kunini kwa vile na muda, kuboresha miundombinu ya mkoa wa Dar es Salaam, Kibamba, Ukonga, Ilala, Segerea, maeneo yote haya. Tuna maeneo, Mheshimiwa Naibu Spika, hayapitiki katikati ya mjini. Leo tumeonyeshwa wabunifu ambao wameshinda tuzo za Afrika. Wanapokuja kupewa hizi zawadi, wale wanaokuja zawadi wanashangaa barabara za wabunifu Tanzania. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ione muhimu wa kuboresha miundombinu. Pesa zipo, tubadilishe aina ya namna gani ya kutafuta kodi za Watanzania. Pesa ziko nyingi sana, tubadilishe mfumo wa kukusanya kodi ili sasa mapato haya yaweze kupatikana kwa wingi sana na yaweze kusaidia taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa DMDP namba 2 ni mradi muhimu sana kwa taifa na kwa Dar es Salaam. Mradi huu hauko Dar es Salaam tu, mradi huu uko nchi nzima. Dar es Salaam tunaita DMDP sababu ni D inaanza na Dar es Salaam, lakini mradi huu uko katika kumwagia maji, uko kwenye kilimo, uko kwenye kuboresha maswala mengine ya utalii na vitu vingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nikuombe sana tuendelee kuboresha miundombinu, tupate maendeleo katika taifa letu. Tuboreshe Dar es Salaam, tuijenge Dar es Salaam ili iweze sasa hivi kuweza kusaidia mikoa mingine. Mheshimiwa Naibu Spika, biashara Dar es Salaam zimekufa. Wafanya biashara wa Dar es Salaam wanaondoka wanakwenda nchi zingine kwenda kufanya biashara sababu wanashindwa kupita kwenye barabara katikati ya mji. Kwa hiyo mimi nikuombe, na jimbo la Ilala, Mheshimiwa Naibu Spika, lina wakazi wanasema wengi wachache, ni kweli, lakini mchana kuanzia asubuhi saa 11 mpaka saa 3 ya usiku tunahudumia watu milioni 2 katika kieneo kile. Utaona uchumi ambao unaweza ukawa generated kwa watu wale. Lingine nimkumbushe Mheshimiwa Waziri, train watu wako katika innovation, katika teknolojia mpya, waweze kuwa na uelewa mkubwa kwenye mambo ya afya, uelewa mkubwa kwenye mambo ya elimu na uelewa mkubwa katika mambo mengine. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Mariam Kisa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.